Mungu aendelee kuwapa faraja itokayo juu. Katika dunia hii sisi sote tu wageni na wasafiri kwenda mbinguni kwa Baba. Safari ni yenye shida, majaribu mengi sana, lakini tukiwa na Yesu tutashinda. Baada ya taabu zote tulizozipata hapa, tutapumzika milele kwa Baba. Katika Yerusalemu iliyopambwa vizuri, ndugu, jitahidi ili uwepo. Kwa nguvu zangu mwenyewe siwezi fanya lolote kuiokoa nafsi yangu dhambini. Lakini tukimjali Yesu tutashinda kama yeye alivyoshinda. Kama yeye alivyoshinda Shetani. Baada ya taabu zote tulizozipata hapa, tutapumzika milele kwa ndugu, jitahidi ili uwepo. Ndugu, jitahidi ili uwepo. Ndugu, jitahidi ili uwepo. Thank you. Wapigeni makofi mazuri. Naomba tuwapigie makofi mazuri. Hiyo ni makofi ya mtu ambaye amefungia sauti. Unasikia amefungia sauti 1 minute. Ambia mtu sauti yako haijafungiwa. Ongelesha mtu, mwambie sauti yako haijafungiwa. Mwambie sauti yako haijafungiwa. Mungu amekutenda wema. Haya, tuwapigie makofi mazuri basi. Wanaitwa The Voices na wamekuwa marafiki wa Kimani pia. Na karibuni sana kwa familia na wageni wetu, jamii na marafiki. Naomba tukaweza kuanza program ambayo inachukua dakika chache sana ili tuweze kuondoka mahali hapa na tuelekee upande ambapo tuko na ibada. So kwa heshima kubwa naomba tu nijitambulishe. Naitwa MC Chris Kirubi Jr.
Tutakuwa na nyinyi na coordinators wengine ambao wako hapa. Na before tuendelee, ningeomba kumkaribisha Pastor Joshua Njuguna akaweza kutufungulia kwa njia ya maombi. Karibu.
Nawasalimu wote katika jina lake Yesu. Bwana asifiwe. Wakati wa huzuni na wakati wa furaha, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Tuko hapa kama wazazi, tuko hapa kama marafiki, tuko hapa kama watu wa hapa tukielekea mahali tutaenda. Baba, jina lako litukuzwe, na siku ya leo jitukuze katika mipangilio yote. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Atakaye tuzungumzia kwa wakati huu wa muda mfupi, ndipo tuweze kutoka sehemu hii na kwenda nyumbani kwao Kim, ni Pastor Willy Ngugi kutoka Nairobi. Pastor Willy Ngugi tunafanya kazi pamoja, ni mwalimu wa Bible School mahali tunafundisha pamoja, na kwa leo ndiye atakayetoa neno fupi kwetu. Pastor Willy, karibu.
Asante sana Pastor Joshua Njuguna kwa hayo makaribisho. The Lord is good and all the time. Thank you, thank you. Mungu wetu anakuwa mwema wakati wowote. Hakuna wakati anatuacha. Na ndiyo ningetaka tuangalie fungu liko katika Yeremia 31 mstari wa 3 ambalo linasema ya kwamba Mungu akanitokea kwangu akasema, nakupenda na upendo wa milele, nakupenda na upendo wa milele, ndiyo nakuvuta na fadhili zangu. Mungu upendo anaotupenda nao ni upendo ambao hauwezi kuisha. Wakati mambo iko sawa, yeye anakuwa nasi. Wakati mambo imekuwa mabaya, yeye anaendelea kuwa nasi hata kwa njia ya pekee. Nataka kuwakumbusha kisa kimoja kilifanyika kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ameamini Yesu kabisa. Na huyu siku moja akaingia kwenye jozi, na katika jozi akaona akitembea kwenye barabara, na katika kutembea katika hiyo barabara, kile aliona wakati barabara iko smooth and nice, akaona two pairs of footsteps. Akaona nyayo ngapi? Mbili. Mnajua Kiswahili eh? Two pairs of footsteps ni nyayo ngapi? Two pairs. When there are two pairs, ni za watu wangapi? Wawili. Lakini barabara ilipokuwa imekuwa rough, imekuwa na bumps, imekuwa na thorns. Sasa akaona one pair. Alipoamuka kutoka jozi, akafanya interpretation. Akasema wakati mambo iko sawa, tunatembea na Yesu bega kwa bega, bega kwa mundu kwa mundu, bega kwa bega. Ndio hiyo two pairs of footsteps, ni kweli? Lakini wakati barabara imekuwa rough and bumpy, sasa steps ni zangu peke yangu, Yesu ananiwacha. Akashindwa, what is this? Yesu akija nitamuuliza maswali. Yesu akatokea akamwambia hiyo mambo. Yesu akamwambia, sikiza, you are wrong You are right and wrong. You are right and wrong in your interpretation of the vision. Akamwambia ni kweli, wakati barabara iko sawa, nyayo ni pea mbili, footsteps ni pea mbili, ni mimi na wewe tunatembea bega kwa bega. Lakini wakati barabara inakuwa rough, ikiwa na miiba, hapo umetafsiri vibaya, unatembea peke yako. Hapana, njia ikiwa rough na kubeba na kuweka kwa mabega na kubeba sasa. Haleluya! Yes. Na hiyo ndio maana ya Jeremiah 31 verse 3. Mungu anakupenda na upendo ambao hakuna kitu kinaweza kuja aachane na wewe. Wakati mambo imekuwa magumu kama sasa, amebeba mke wa ndugu yetu ambaye amelala, wazazi, watoto na wale wa karibu sana, amewabeba kwenye mabega. Yes, ndio unaona wako na nguvu, wako na nguvu. Wanaweza lia kwa sababu damu zikiwachana watu wanalia, lakini wako na nguvu. Hakuna hata mmoja atakuwa na ile hofu baya ambaye inaharibu mwili. Hakuna mtu atakuwa na hofu baya ile inafanya mtu aseme afadhali na mimi nikufe, ama aseme nitukane Mungu. Hakuna mtu, lakini atafinyika, na akifinyika hivi anachukia shetani aliyeleta mambo hii yote ya sisi zote kufa, na anapenda Mungu aliyeleta mambo ya kwamba hata tukikufa sio mwisho. Yesu akija tutafufuka na twende mbinguni. Kwa hivyo familia, Mungu ako nanyi, na moja ya kuonyesha hivyo ni kwamba tuko hapa, tuko hapa sote. Sisi ukituona hapa, Mungu ako pamoja na nanyi na hata waacha. Alikuwa nanyi na alikuwa na ndugu yetu alipokuwa mgonjwa, alikuwa na yeye hata alipolala, na akija atamwamsha aende mbinguni, kwa maana alikufa kwa ajili yake. Huu ndio upendo. Na tukienda nyumbani atakuwa nasi, tukimweka kwa kaburi atakuwa nasi, na ninyi wengine mkiondoka atabaki na wao. Mungu ni mwema. Hebu aendelee kuwa nanyi na aendelee kuwapatia nguvu na aendelee kufanya mstahili yote, na mwisho wa mambo yote msahau hii maneno na muendelee mbele, murudi katika nomo. Na hiyo iko katika 1 Corinthians 10 verse 13. Hiyo tutasomea nyumbani. 1 Corinthians 10 verse, tutasomea wapi? Na si nyumbani mbinguni, nyumbani hapa. Tusomee wapi? Hapa hapa hapa. Mungu awabariki. Tunataka kuombea familia, Mungu awe nao namna hiyo mpaka mwisho wa mambo yote tutafanya hapa. Hebu tuombe. Baba wetu uishiye mbinguni, tunakushukuru sana ya kwamba unatupenda na upendo ambao hauna mwisho, na hakuna kitu kinaweza kuja kiweze kufanya tuachane na wewe ama wewe uachane na sisi. Baba, umekuwa na familia hii tangu ndugu yetu alipolala, umekuwa na wao, umewapatia nguvu hata ya kupanga mambo haya yote. Umekuwa na wao na pia umefanya hao watu wote waweze kuwa karibu na wao. Tangu siku hiyo wamekuwa karibu, wamewapangia mambo yote, na leo wamejaa hapa na wengine wanangojea nje. Baba, hiyo yote ni kwa sababu yako, kwa sababu unapenda hii familia. Tunajua utakuwa na wao mpaka wapite kwa hii shida, watokee upande ule mwingine wakiwa washindi na wawe na nguvu, na ni katika jina hilo takatifu la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Bwana wetu. Bwana wabariki nyote.
Asante. Naomba tuweze kupigia kanisa makofi mazuri. Napenda watu wakiappreciatiwa vizuri. Mchungaji apigiwe makofi mazuri. Now, bila kupoteza wakati, ningependa kumkaribisha Martin Boro and Albert Mushiri Martin Mburu, Albert Muchiri. Martin Mburu ni yeye ataongea atupee direction, the map. Tupee map ya kutoka hapa mpaka mahali ambapo tunapatana. Karibu.
Thank you. Hamjambo. Thank you. Naitwa Martin na tunaelekea nyumbani Maragua. Ningeomba kutoka hapa mpaka nyumbani si karibu, tutapita Kaharati, tupite Sekeno, tuende Kaharati, kutoka Kaharati tuingie Maragua ndani. Tukishaingia Maragua tutakugojeana kidogo juu ya muda, tuko masaa imeenda sana. Nikiomba kama uko na gari usiende peke yako, ama namna gani? Tusaidiane juu ya my brother Kimani, usiende peke yako kwa sababu tuko tuna mpango kidogo pale, na ukikosa gari kabisa, tuko hapo nje ili tusaidiane tufike mpaka nyumbani. Tukifika huko itakuwa furaha yetu sana. Sasa tuko hapa tena, tuandamane na mwili vizuri polepole, ili usipotee sana, usiende mambo ingine. Leo wacha iwe siku ya my brother Kimani. Thank you.
Asante, mpigeni makofi tena. So Martin Mburu and Albert Muchiri watatusaidia. Yes, and this gentleman, eh? Wao watatusaidia ku make sure ya kwamba kila mtu ambaye ako hapa hajaachwa. So they are the last man standing tukitoka hapa tukielekea. Haya, now tunataka tufanye body viewing tukitoka, and this is the procedure. I have the rescue teams on board kama wawili hivi, two teams. We will appreciate them at the specific time. Tutaanza hapa na wale ambao wako nyuma, lakini tutakuwa na mfuatilio mwafaka. Kwaya, naomba tusonge nyuma mpaka mahali mwili iko. Kwaya, nyinyi kwaya, kwaya. No, nimesema kwaya si media. Kwaya. So tufuate mtaratara. Unaenda wapi na simu? Unaimba na simu? Nataka waimbaji. Kwaya peke yake. Kwaya peke yake. Kwaya mko na uniform mama, kuna wengine wanadandia.
Kuna wenye hawana.
Kwaya hawajavaa kitenge tafadhali. Uko na wao. So kwaya, kazi yenu mtakaa wengine hapo nje, mtatupa nyimbo wakati tutaanza. Tafadhali kwaya, mtakaa nyuma, hamjaenda, mtaview haraka nyinyi, alafu mjipange hapo vizuri na muweke nafasi ambayo watu watapitia. Jambo la pili, I am discouraging phones close to the casket. Sitaki kuona simu karibu na sanduku ya Kimani.
Nani alikuwa anafanya live stream? Uko live? In case uingie utanitumia link nitume. Nani ako live? Uko live? Ni, ha? Facebook. Nitumie link. Nitume yani watu wa watch penye wako. Utanitumia link nitume watu wa watch. Sawa. Haya. Unitumie nini yako Facebook yako inaitwa?
Chumamoto TV.
Chumamoto TV Facebook. Sawa.
Consistent throughout, yani. Sijui watu wengi tu wanafanya tu vitu
Oya, leta tinga, leta tinga. Leta gari. Unasema ungefanya sasa hiyo gari ndio imesimama. Vuta, vuta, vuta. Vuta kwanza, bakisha kioo, vuta, bakisha kioo, vuta, bakisha kioo. Vuta, vuta, vuta kabisa, vuta, vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta.
Vuta, vuta, vuta. Hapo.
Toka itoe mutana.